Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ukweli ni kwamba katika siasa sasa hivi Tanzania, viongozi wengi wa vyama vya upinzani, sio Chadema, sio ACT Wazalendo, wamekuwa wakilalamikia mwenendo wa demokrasia nchini, na wabunge hao wamekuwa wakitumia njia tofauti tofauti kufikisha malalamiko yao kwa umma. Wengi wamekuwa wakitumia vyombo vya habari kwa maana ya kuita press, lakini pia wapo wanaotumia mitandao ya kijamii kama Twitter, Instagram na kwingineko kwa ajili ya kutoa malalamiko yao. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii vizuri kutoa malalamiko yao ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini anaitwa Godbless Lema. Mara nyingi amekuwa akitumia Twitter yake kujibu mambo mbalimbali ama kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli. Sasa leo hii Lema ameamua kutweet tena. Katika Twitter yake hiyo anaonekana ni kutupa lawama kwa chombo cha serikali ambacho ni TAKUKURU. Anasema kuna vitu ambavyo mume hawezi kumfanyia au kumsaidia mke wake hata kama anampenda kwa dhati sana. Kwa mfano kubeba mimba. Ndivyo ambavyo ni dhahiri kwa TAKUKURU kuhusu swala la madiwani walionunuliwa. Nitaongea na vyombo vya habari kesho. Hiyo ni Twitter ya Lema, si ndio bwana, akilaumu kwamba TAKUKURU hawajachukua hatua yoyote baada ya Joshua Nassari na yeye mwenyewe kupeleka video TAKUKURU ikionyesha jinsi ambavyo madiwani wa Chadema walivyonunuliwa, na mpaka sasa hivi wanadai, kwa mujibu wa Lema, maana yake ni kwamba hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa mpaka hivi sasa. Mwingine ambaye amekuwa akitumia pia Twitter yake kuijibu serikali ama kuzungumzia serikali juu ya demokrasia na mambo mengine ni Peter Msigwa. Huyu naye anatoka Chadema. Katika Twitter yake aliyotweet leo Jumapili anasema rushwa mbaya na ya juu kabisa kuliko zote duniani ni ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na mfumo unaokandamiza uhuru wa binadamu ambao ni pamoja na uhuru wa kujieleza. Tusidanganywe na uongo unaotengenezwa kwa kicks. JPM anza na hili la msingi. Baada ya hao wawili kutwiti kama kawaida, Humphrey Polepole ambaye huyu ni katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ametweet naye akionekana kama anajibu kile ambacho kimekuwa kikilalamikiwa na wabunge wa upinzani na viongozi wengine kutoka upinzani kama inavyoonekana hapo. Humphrey Polepole ametweet anasema akihama kutoka CCM kwenda kwako kicheko mpaka magego ambayo hayatumiki yanakuwa wazi. Wakihama kuja kwetu kwa wimbi utasikia wanalialia kila kona. Oh, sijui demokrasia, oh, sijui gharama, oh, sijui wamenunuliwa, oh, sijui muwe na huruma, oh, sijui upinzani unapawa kuwa sijui nini, unajua. Sasa hii Twitter ya Humphrey Polepole inaenda wazi kumjibu Godbless Lema katika ile ya kwake kwamba wamenunuliwa, wako walionunuliwa, na ni kauli ambazo pia zimekuwa zikitolewa na viongozi mbalimbali wa Chadema na hata wananchi wa kawaida, wanachama pia wamekuwa wakisema kwamba wamekuwa wakilaumu Chama cha Mapinduzi kwamba wanawanunua hawa madiwani, lakini kadhalika wanawanunua wabunge ambao wametimukia timukia huko CCM na pia viongozi wengine. Utakumbuka kuna mtu anaitwa Patrobas Katambi alihamia CCM, kuna mtu anaitwa Alberto Msando, kuna mtu anaitwa Godwin Mollel, huyu alikuwa ni mbunge wa Siha amehamia CCM. Kuna mtu anaitwa yule wakafu yule bwana Mtulia naye ametimkia CCM. So kufuatia timkia timkia hii kutoka Chadema na upinzani kwenda CCM, basi upinzani umekuwa ukilalamika kwamba CCM wananunua hawa viongozi. Lakini kimsingi ni kwamba hakuna ushahidi wowote, unaweza ukawa shahidi, hakuna ushahidi wowote ambao umekuwa ukiwekwa wazi kuhusiana na hili, tofauti na ule wa madiwani ambao ulipelekwa TAKUKURU, ambapo pia TAKUKURU bado hawajajibu. Lakini tetesi zilizoko ni kwamba madiwani wananunuliwa. CCM na Chadema wamekuwa wakijibizana tu kwenye mitandao na vyombo vya habari, lakini toa ile ya madiwani, hii ya wabunge na viongozi wengine kuhama, japo inazungumzika kwamba wamenunuliwa, hakuna aliyethibitisha, kwa maana kwamba Chadema ama upinzani hawajawahi kuthibitisha kwamba huyu mbunge ama kiongozi fulani kanunuliwa kwa gharama hii. Unaweza ukawa shahidi yangu.
Lakini vile vile upande wa CCM hawajawahi kukamatwa wakinunua hao watu, tofauti na video ambayo alionyesha Nassari kwa wale madiwani. Hilo naweza nikakiri kwamba ile video ilionyesha jinsi ambavyo mmoja ya kiongozi kutoka kule Arusha na Arumeru walivyokuwa wakizungumza kuwa rubuni wa madiwani wa mie CCM, lakini wale madiwani cha kushangaza walikuja wakakanusha miongoni mwao. Anyway, ndo siasa za Bongo, ndo siasa zilizoko sasa hivi Tanzania. Niachie maoni yako kuhusiana na hili, kadhalika kisha pia una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment, na hii itakusaidia wewe kuwa karibu na zile taarifa zote ambazo ninaziweka kila siku.